Kuu Kanda ya Dar es Salaam kesho inatarajiwa kutolea uamuzi shauri linalohusiana na suala la umbali wa mita 200 za kusimama kwa mpiga kura kutoka kwenye kituo ama vituo vya kupigia kura. Fred Mwanjala anaripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania.
Jaji Sakieti Kihio, ambaye ni kiongozi wa jopo la majaji watatu akiwemo Lugano Mwandambo na Aloysius Mujulizi, hakuwa na maneno mengi katika Mahakama Kuu ya Tanzania linaposikilizwa shauri hilo la kikatiba lililofunguliwa na mgombea ubunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema Ami Kibatala, akiomba mahakama kutoa fasiri ya kifungu cha 104 cha sheria ya uchaguzi. Katika siku ya kwanza akiwasilisha hoja za walalamikiwa jana kwa takribani saa 2 na dakika 37, naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Tulia Ackson aliiambia Mahakama Kuu iliyotawaliwa na mvutano wa hoja za kisheria wakati serikali ilipoomba kuwa madai ya walalamikaji yatupiliwe mbali kwa sababu hayana msingi. Alisema sheria namba 104 inakataza mikutano bila kujali umbali na kwamba tafsiri ya sheria namba 72 inaelezwa watu gani wanapaswa kuwepo sehemu ya kuhesabia kura na kwamba ambaye hakutajwa hatakiwi kuwepo eneo hilo. Dr. Ackson alidai kuwa kutokana na hoja hizo na kwa kuzingatia ukweli wa vituo viliko kwenye makazi ya watu, hakuna mwenye uhakika wa kuwepo kwa amani na utulivu katika mazingira hayo, na hivyo kuiomba Mahakama Kuu kuyatupilia mbali maombi ya walalamikaji kwa madai kuwa yameletwa mahakamani kupitia sheria isiyostahiki. Awali katika sikio ya kwanza ya shauri hilo, wakili Peter Kibatala akiwasilisha hoja za mlalamikaji alidai kuwa mlalamikaji anaomba mahakama itoe tamko kuhusu maana halisi na kusudio la sheria nambari 104 kifungu kidogo cha sura ya kwanza sura ya 343, pamoja na kuiomba Mahakama Kuu iangalie maana ya kifungu hicho cha watu kuweza kukaa mita 200 kutoka umbali wa kituo cha kupiga kura. Pamoja na mambo mengine, wakili Kibatala alidai mbele ya jopo hilo la majaji hao kuwa fasiri ya sheria namba 104 inaweza kuangaliwa kwa mitazamo mikuu miwili, kwa mpiga kura ama watu wenye shauku. Mmoja alikuwa na hamu ya kutaka kujua nini hatima ya hii inayoitwa ama iliyobatizwa jina la kesi ya mita 200. Kesho Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam sasa ndio itakuja na uamuzi sasa nini itakuwa nini. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam, Fred Mwanjala kwa Channel 10.